Mwisho tulifanya interview na nyinyi wa Tanzania, tukaambia Watanzania tarehe 20 namba inaishia 0 iwe tarehe 10 tarehe 20 Simba hajawahi kupata matokeo, na tuliwaambia njoo Benjamin Mkapa mshuhudie. Watu wamekuja Benjamin Mkapa wamepata burudani. Leo hii maana yake ni salamu tosha. Ushindi huu unaenda kwa watu wawili. Wa kwanza unaenda kwa GSM, tajiri wa mpira nchini, kwa uwekezaji wake tumefanya mambo makubwa. Ushindi wa pili unaenda kwa GB 64 kokote alipo. Mungu kama amemweka sehemu salama, aendelee kukaa sehemu salama.
Tunaenda kumtia dhamana huyo GBC tunaenda kumtoa sisi washabiki wa Yanga sasa hivi.
Amepigania timu yake, amefanya kila aina. Leo mashabiki leo umeona mashabiki wa Simba wanaondoka, hamna kiongozi aliyeguswa, hamna sisimizi, hakuna nani.
Kwani hela tutawapa watu.
Kwa ushindi huu GB 64 hapo anapigania sema timu yake mbovu, leo imeonekana timu yake mbovu na imejulikana kwa viongozi wa Simba. Nazungumza kwanza viongozi wa Simba, mkipenda msipende, lakini huyu kijana wa watu anatakiwa aondolewe.
Nawashukuru sana. Diamond kasema bwana Benchika rafiki yangu.
Sasa tunazungumza na ukubwa wetu, matokeo ya mchezo tulisema yule ndio Joseph Guede kwa takwimu zake ambazo toka Wydad Casablanca walifunga goli 14 kwa mwaka juzi, ndio kwa steka bora kuliko steka yoyote kama mnakumbuka.
Kasema najuana naye. Diamond kasema rafiki yangu sana Benchika, angalia
Leo anakuja Tanzania anafunga goli bora kuliko magoli yote. Sasa Yanga Africa tushaka on the top. Tuliposema Simba mbovu imeondoka kwenye mashindano yote. Azam Federation imeondoka kwenye ngao ya jamii, imeondoka katika ligi kuu, imeondoka kwenye kabingwa. Ningeshangaa timu inafungwa na Mlandege, timu inafungwa na Prison, timu inafungwa na Mashujaa bao 6.
Na muungano tunamfuata kama GSM, muungano tumfuata huko huko.
Yaani Yanga Africa ambayo imecheza na Mamelodi nafasi ya 4, Simba nafasi ya 9, atusumbue. Ningeshangaa. Ndio maana tukaambia tulikuwa tunawajaza Simba wakubwa, Simba wakubwa. Leo hapa taenda Benchika akibaki, Benchika akibaki na achana na mpira nchini.
Kwa nini mmeshinda saba?
Kaka, sikiliza. Tulisema mechi ya leo tunahitaji kitu kimoja, ni matokeo tu. Aidha goli 2 au goli 1. Wakijichanganya watapigwa hivyo. Lakini Baraka wewe umeripoti katika TV yako leo asubuhi. Mmeona mambo ambayo aliyofanya jana usiku. Wamevunja chumba cha wachezaji, wameingia ndani, wamefanya mambo ya hovyo. Muda mwafaka bodi ya ligi waingilie kati. Uwanja unalindwa na bodi ya ligi pamoja na serikali. Lakini kwa sababu ya upuuzi wao na wajuu Yanga Afrika wakubwa wao, wakadhani kama sisi ni wageni, wakaanza kufanya kitu cha kipuuzi. Sisi ndio muasisi wa mpira wa nchi hii. Sisi ndio timu ya karne katika nchi hii. Hauwezi ukafanya utoto ambao mmefanya jana, mmevunja. Ni muda mwafaka serikali na bodi ya ligi kuifuta Simba kwa sababu mambo anayofanya ni hayo, ni ovyo. Tumeripoti katika mitandao, serikali imeripoti na nyinyi waandishi mmeripoti. Ni mambo ya ovyo. Yaani ubovu wao, uchafu wao, wanataka kuficha heshima ya nchi kwa kupoteza vyeo. Sasa hii ndio imeonekana Simba mbovu. Kwa mashabiki wa Simba, mpende msipende, ni muda mwafaka Mangungu aondoke. Leo amepigwa Simba na tajiri anaondoka leo leo.
Bwana mwalimu, magoli goli la Aziz Ki unalizungumzaje magoli ya leo?
Hey. Kaka, nilisimamia tena Stephane Aziz Ki nimesema tena na juzi nisema nimeona duniani wachezaji bora wengi. Nimemwona Messi kuna ubora wake, nimemwona Maradona mwaka 86 anacheza nusu finali ya kombe la Ulaya kati yeye na Ufaransa, ile ambayo tunazungumza sisi Ufaransa ya moto kina Petit, tunazungumza ambayo Argentina ya moto. Maradona nimemwona kuna ubora wake na FIFA umempa tuzo ya mchezaji bora wa karne mwaka 2020. Nimemwona Ronaldinho kuna ubora wake, nimemwona Zinedine Zidane, nimemwona Okocha. Hao wote kwa sasa Stephane Aziz Ki, wao wote wanasoma namba Stephane Aziz Ki. Huyo ndo namba 10 bora ambaye hajawahi kutokea. Wote nimewaona, lakini kwa ubora huo ambao Stephane Aziz Ki kuanzia sasa tunasema ndio mchezaji bora duniani. Hakuna cha Messi, hakuna cha Mbappe, hakuna cha Ronaldo, mchezaji bora duniani kwa sasa Stephane Aziz Ki magician, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia sababu. Kaonesha chama ameweka mfukoni aonekane, hamjaona? Chama anacheza milafu mwanzo mwisho, uongo kweli? Hiyo ndio kaka, goli la offside.
Wanasema goli la pili la offside.
Yaani wewe Watanzania watu wameona. Marefali wamekaa wamesimamishwa na FIFA, TFF wamelipa gharama. Wameona kabisa sio offside, sio offside. Ile pasi inapiga mara chache sana duniani. Yaani Dr. Aucho akiamua katika mambo yake, ndio pasi kama zile. Yaani ile pasi kwa macho yenu ya nyama mwezi mkaona. Ni lazima mchukue video assist referee VAR, upime ule mstari. Kaka, ile pasi mwanangu zinapigwa mara chache sana. Yaani wale duniani wanapiga kina Bruno, wanapiga wachezaji wakubwa kubwa. Ndio maana alichokifanya ndugu yetu anaitwa ndugu yetu nani Aidi Aucho, Dr. kutoka Mgaba, kapiga pasi kubwa, goli sio offside. Na leo Kwa sababu tu refari aliamua kuwapendelea leo kabisa kabisa. Yaani kama bila refari leo angekuwa anapigwa chuma 5 mpaka chuma 4. Kwa hiyo nakwambia ukweli, kwa sababu refari amewabeba mwanzo mwisho, lakini pamoja na kubebwa, kwa sababu Yanga Afrika ni kubwa kuliko timu yoyote, ndio maana tumeonesha ukubwa wetu. Mamelodi anafungwa acha Simba wewe unasema siara ni hawana maneno. Zungumza sema Pacome, zungumza mchezaji bora barani Afrika katika hatua 18 bora, hatua ya makundi. Yaani ndio mchezaji bora Zidane wa Afrika. Hajakuwepo, hajacheza. Ubora ule ambao umeonekana, angecheza. Kaka, umemwona kama timu zizi mmemuona nyie. Watford sio puuzi, Masai sio puuzi kumwona. Kamuona kamuuliza Shabalala sasa hivi kama talala. Lazima aende mapanado na paseta kwa sababu shughuli alifanyiwa na Mzize. Hatamani mpira tena.
Tunaweza tukasema shughuli ya ubingwa imeisha sasa kwa kwenu nyinyi, mnaangalia mambo mengine.
Ndugu yangu. Narudia tena mara mwisho ndugu yangu. Nisema hivi, katika zile title contenders zilikuwepo zimebaki timu tatu kugombania ubingwa wa Tanzania bara. Nafasi ya nne ilikuwa ni Coastal Union. Coast amebakisha mechi 9. Angefunga angefikisha pointi 54 ambazo Yanga kuna pointi 55. Kwa tubakisha kati ya Azam, Simba pamoja na Yanga. Tulisema mechi ya leo ni fainali. Tumeshinda, maanake ndio tumetangazwa kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo sasa hivi shughuli ambayo imebaki ni kati ya nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Yaani kati ya dada na mdogo wake au kati ya mama na mwanae ndio wanagombania hizo nafasi.
Kwamba sisi kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tumeamua dabi iwe ni bidhaa ya utalii. Kwa hiyo wote mmeona leo tulikuwa na waziri wa michezo wa Ivory Coast, amefurahishwa sana kuona utamu wa dabi ya Tanzania na amesema amejifunza vitu vingi sana kutoka Tanzania. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tunaendelea kuitengeneza. Haya, narudia kwa sababu nyinyi wengine hamkuwa na taa. Leo nimefurahi kwamba mechi yetu ya Yanga na Simba imefanyika vizuri, dakika 90 zimemalizika. Kwa sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, jukumu letu ilikuwa ni kuhakikisha uwanja upo vizuri. Uwanja uko vizuri, ukarabati unaendelea. Tulikuwa na changamoto kidogo kwenye sehemu ya nje ya uwanja kwa sababu ya utelezi, kwa sababu tayari makatapila yameondoa ile running track. Na pale sasa tutaweka material nyingine. Kwa hiyo ndio maana tukapata changamoto kidogo, lakini ukiondoa hiyo pitch ilikuwa vizuri na timu zimecheza vizuri. Sasa siku mbili zilizopita nilisema kwamba kwa sisi hapa Tanzania kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tumeamua kuongeza bidhaa moja ya utalii ambayo haikuwahi kutajwa. Ni bidhaa ya dabi ya Yanga na Simba, dabi ya Kariakoo. Hii ni moja ya bidhaa, na kuanzia sasa tutaitangaza kwa nguvu zote ili wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani waje Tanzania kushuhudia dabi. Nataka niwaambie Watanzania tusichukuliane poa. Dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba ni moja kati ya dabi kubwa Afrika. Hivi tunavyozungumza, nadhani ipo kati ya dabi 5 kubwa Afrika. Kwa hiyo sio dabi dogo, na sisi tumeamua hii tutaibrandi vizuri, tuitangaze sehemu mbalimbali. Tunataka ifike siku ile dabi ya Kariakoo tukiitangaza, basi watu watoke Amerika, watu watoke Ulaya, watu watoke China waje waangalia. Na nawapongeza sana Yanga na Simba kwa maandalizi wanayoyafanya, kwa kweli wanatutendea haki sana. Vinginevyo matokeo leo sio siku yangu. Leo mimi nawaachia wenyewe Yanga na Simba, atakayejiona amefanya vizuri fine, lakini muhimu ni kwamba mechi imefanyika vizuri na imeisha salama. Wachezaji wamenivutia wengi kwa pande zote mbili, kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Simba. Na mimi siwezi hivi. Basi niseme kwa timu zote mbili kwa leo, kwa mimi wamenivutia viungo. Viungo wamepiga vizuri. Yaani ukiona mechi ilivyokuwa inachezwa kwa kuheshimiana muda wote dakika 90. Maana ni kwamba kulikuwa hakuna nafasi ambayo mwenzake mmoja kamwachia mwenzake nafasi. Sasa hiyo ni kitu kizuri. Hapo nimeongea kama mchezaji. Lakini mchezaji mmoja mmoja I don't mind. Sawa. Asante.